CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mtazamaji, ni zoezi la upigaji wa kura linaendelea katika vituo mbalimbali vya kupigia kura, na tumepata bahati ya kuzungumza na baadhi ya wananchi pamoja na viongozi.
Zoezi la kupiga kura linaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Nawaambia walikuwa bado wako majumbani waje, hakuna tatizo, hakuna fujo wala hakuna chochote. Watu waje wapige kura, kuna utulivu mzuri tu.
Hapa kwa ajili ya kupiga kura, na mpaka sasa hivi kuangalia kituoni, alhamdulillah, zoezi linaenda vizuri mpaka sasa hivi. Wakati huu tuliona, hatujui baadaye itakuwaje. Na ngaliomba walioko majumbani na wao waje kupiga kura, hakuna tatizo lolote, na kila mmoja ni haki yake ya kupiga kura, kisha kumaliza aende nyumbani basi.
Leo tumehitimisha zoezi la upigaji kura katika kituo hiki cha kupigia kura hapa cha maandalizi hapa Jang'ombe, na hali halisi kwa siku ya leo ni nzuri kwa sababu amani imetulia, utulivu upo na kila mmoja anatekeleza wajibu wake. Na leo tumekuja kupiga kura hapa, maanake kuwachagua viongozi wetu ambao tumeona wanatufaa au watakaotufaa kutuletea maendeleo katika miaka 5 hii tulionayo. Kwa hiyo hali ya zoezi zima la upigaji kura katika kituo chetu ni nzuri na kila mmoja anayekuja hapa anapata haki yake na hakuna fujo wala usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo amani imetulia na kazi zote zinaenda vizuri. Wito wangu kwa wananchi wenzangu, tupige kura kwa amani na tuende kusubiri matokeo majumbani ili kuepuka mambo ambayo hayana tija kwa upande wetu, kwa sababu baada ya kupiga kura naamini mwisho wa siku tutampata kiongozi atakayekuwa mshindi kati ya wote ambao leo wanagombea katika kinyang'anyiro hiki. Kwa hiyo amani na utulivu tudumishe wenyewe.
Tuwashukuru sana, ndio naona watu wenye mahitaji maalum wamejitokeza kwa wingi, na si kawaida mtu anaona kwamba nikiwa na hali hii nikienda mara kuna vurugu, lakini leo haipo hiyo. Tunawashukuru sana wananchi, wameelewa na tuna matumaini kwamba tutamaliza zoezi hili kwa salama sana. Mpaka sasa hatujapokea lawama moja kwa moja, kwa sababu tulichokifanya mara hii, tuna daftari tulilolibandika siku 7, lakini tuna mfumo wa USSD, mtu atajizama kwa simu, lakini tuna kishikwambi ambacho kimewekwa kwamba ushafika hapa ujijui ndio unaweza kwenda, na usipokwenda maana yake yule amekaa tu hana shughuli. Lakini msaada tumeweka, yani tumeweka alternative kwa alternative ili kutokumsumbua mpiga kura kuweza kujua yuwapi yupo na anapiga kura yake.
Ndani ya siku 46 za moto za kampeni tulifanya kampeni za kistaarabu tukitimiza amani, utulivu, umoja, lakini na utu. Na hii ndiyo mazao yake. Tulikuwa tukikwepa matusi na kila kitu chenye kuashiria fujo, na leo Chama cha Mapinduzi kinajisifia kutuliza amani kama hii iliyokuwepo, na tuko kwenye amani yetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ametukubalia kuwa bado tuko kwenye amani. Tuendelee kuwashajihisha watu wetu watoke, wapige kura, watimize haki yao, wamchague kiongozi wanayemtaka. Kwenye kituo ambacho nimepigia kura mimi namba 3, taratibu zote ziko sawa na watu wote wanakwenda vizuri, na tunawaomba tu waendelee na utaratibu kama unaokwenda.
Kuna mwenye zaidi ya?
Washukuru wenzetu Tume ya Uchaguzi, vyombo vya ulinzi kwa hatua mbalimbali ambazo wamechukua ambazo leo zimetufikisha hapa. Wito wangu kwamba wananchi waendelee kujitokeza. Hii ni haki yao, sio haki ya vyama, sio haki ya wagombea. Uchaguzi ni sauti yao. Kwa hivyo wajitokeze ili wapaze sauti yao, wafanye maamuzi kwa nchi yao. Kwa hivyo mimi kubwa niseme hilo, kwa sababu kwa upande wa kinachoendelea mpaka sasa, sisi kama chama tuna wagombea, tuna waangalizi, tuna viongozi na watendaji mbalimbali wanaoshughulikia uchaguzi. Kwa hivyo kama chama tunakusanya taarifa kinachoendelea. Si vizuri mimi kuyatolea maelezo yale ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali ya vituo vya kupiga kura. Hilo litafanywa na chama. Mimi nachelea leo kupiga kampeni. Kwa hivyo nadhani ya kampeni wananchi wamesikia, aliyefurahishwa na sera za kila chama leo ndio siku yake ya kutoa hukumu. Kwa hivyo siku ya hukumu huwa hatusikilizi tena kesi. Nadhani hiyo ni kanuni tu ya msingi.
Lakini nadhani kila chama kilifanya kwa utaratibu wake, kulikuwa na uhuru wa kampeni na kila mmoja akajitahidi kwa upande wake. Tushukuru katika hili. Kuzihesabu sijui kwa haraka, sisi wanasheria tuna shida kidogo ya hesabu, lakini mimi nimeanza kupiga kura toka mwaka 90. Jang'ombe nadhani kuanzia 2000 ndio nimeanza kupiga hapa Mpendani. Kwa hivyo sijui mnaweza kuhesabu nyinyi wenyewe. Nadhani mwaka 2020 ndio sikupiga kwa sababu sikuwepo nchini, lakini mara nyingine zote nimepiga kura. Kushinda ni watu, na sisi tumeona kwenye kampeni zetu kwamba watu tunao. Sasa tunasema ikiwa uchaguzi ni mchakato wa kisheria, kama sheria na taratibu zitafuatwa na tutashinda, sisi tulishalieleza mapema, tutakuwa mwanzo kumpongeza atakayeshinda na kufanya kazi naye. Lakini kama hazitokuwa sheria zimefuatwa, itaendelea kutusikitisha na hatuna sababu ya kumheshimu ambaye atashinda kwa njia na taratibu za ghilba na ambazo hazikufuata sheria.
Jina langu ni Subira Salum na hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.